Sijaelewa kwamba yeye alivyokuwa ametoa ule mwongozo wa mwanzo na ukawa umekubalika, yeye alikuwa anakwepa au anafanya nini? Sijaelewa kwamba kwa nini alikataa wakati yeye alitoa shehe alimtaja upande wake, anamjua na watu wamemsikia, na walivyotajua upande wa pili yeye akasema haiwezekani, hizo hoja sizo. Sasa sijaelewa hilo likoje, atuambie kwamba yeye yaani hapo tumuelewe vipi, kwa nini anakataa? Yeye amemtumia mtu ambaye hayuko kwenye BARZANJI kwenye kujibu hoja zake upande wake, lakini alivyotumia mwingine kwenye jambo ambalo liko ndani limetaja mambo ya BARZANJI na huyo shehe hayuko ndani ya BARZANJI, yeye akakataa. Sasa sijamuelewa kwamba hapo tatizo liko wapi.
Naam, shukran, jazakallahu khaira. Majibu utayapata na mwenye kutoa majibu.
Aya,
Vipi, utajibu kwanza au tuyakusanye yote matatu?
Shekhe, eti ujibu kwanza au yote? Mike utatumia hii.
Mimi naomba nijibu.
Basi inshallah.
Naam. Bismillahi Rahmani Rahim. Ndugu zanguni, kwanza swali ni zuri sana. Nimpongeze sana ndugu yangu kwa kuuliza swali zuri kabisa ambalo amenitendea haki, kwa sababu amerudi katika sehemu yangu ambayo nilikuwa nimeanza nayo. Kasema kwa nini nilivyokuwa nazungumza mwanzoni kabisa nilizungumzia habari ya kitabu na nikatoa kanuni ambacho ni nje ya maulidi. Ni kwamba majibu ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa hii ni dini na hii ni nikashu ya kiilmu, na watu wa, unapozungumzia sheria, unapozungumzia kitu chochote, ukamwambia mtu mathalan fulani ni muongo, watu wa sheria wanasema wewe unakuwa umeingia katika muhimili wa sheria. Ambacho nilichokuwa nafanya mimi ni sawasawa na watu wa mahakama za kawaida. Unaweza mtu kapeleka kesi, alafu akaja hakimu akasoma kesi, akasoma kipengele, akasema kuna zuio hapa la kisheria, msingi wa hukumu hii hauko sawa sawa. Kwa hivyo inatakiwa aliyewasilisha hii kesi, ndo kazi ninayofanya mimi, ni kuonesha kwamba katika maneno aliyokuwa akiyazungumza Sheikh Muhammad Nasoro Bacho kuna pingamizi la kisheria. Sheria inasema katika kanuni, kitabu cha bwana mkubwa Muhammad Mustafa Zuhaili, kitabu ni Qawaidul Fiqhiyya fi Madhahib al-Arba'a, kitabu ambacho kina jumla ya sahifa nambari 1344. Anasema katika kanuni, anasema maqasidul lafdhi ala niyati allafidhi. Kanuni ya sheria inasema makusudio ya yule aliyesema yale maneno yake ili yajengewe hukumu, ala niyati lafidhi, ni lazima yazingatie nia yake msemaji alikusudia nini. Mfano, kuna mtu mmoja alionekana anasema mimi nina kitu ambacho Mungu hana. Ananadi mitaani, anasema mimi nina sifa ambazo Mungu hana, Mungu mwenyewe anasubiri kwangu. Watu wakapata hamaki mtaani, wengine wakasema auawe, anakufuru Mungu, wengine wakasema achomwe, afungwe. Lakini rai ikatoka pale kwamba huyu apelekwe kwa viongozi, kwa shekhe, ili shekhe atoe mwongozo. Alipokwenda huyu mtu kwa shekhe, shekhe akamuuliza, ni wewe ndio umesema? Akasema ndio. Ulimaanisha nini? Ulikusudia nini uliposema kwamba una kitu wewe, una mambo wewe, una sifa wewe ambazo Mungu mwenyewe hana? Ulikusudia nini? Huyu bwana mimi ndio nimesema, na kweli nina kitu ambacho Mungu hana, na ambacho sina nini? Mungu ambacho hana ni kitu gani? Akasema hivi, mimi nina mtoto, mimi nina mtoto nimezaa, nionesheni mtoto wa Mungu nani? Mimi nina mke, nionesheni mke wa Mungu nani? Mimi nina baba na mama, nionesheni baba yake Mungu nani, mama yake Mungu nani? Kwa namna hiyo basi, mara moja ikabidi wale watu wote ambao walikuwa tayari wanahamaki wa mhukumu kuweza kumuua, wakaona kumbe huyu bwana makusudio yake sio mabaya. Kasema kweli ana sifa ambazo Mungu hana. Ni kweli Mungu hajaoa, hana mke, wala hajazaa, wala hana baba na mama. Manake tayari ikawa amenusurika, na wangemuua dhulma. Sheria inasema Kabla ya kumhukumu mtu lazima izingatiwe makasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Hii ni kanuni ya kisheria. Ndio maana ilionekana kwamba kuna pingamizi. Muhammad Nasoro Bacho amekwenda kumhukumu Jafari muongo muongo, wakati sheria inakataa. Ili hukumu muongo lazima utuoneshe makasidi yake, yu msemaji hayo maneno alosema alikusudia nini. Ndio maana nilizungumza, ilikuwa lengo langu ni kurekebisha, kuweka sawasawa, kuweka pingamizi la kisheria ambalo wana wazuoni walisema hapa kuna shida, na kanuni ikasema tena, nikimalizia ikasema unapokuwepo pana almani'u, wakasema idha zala almani'u aada almamnu'u, akiondoka mani'u ndiyo mamnuu sasa anaendelea. Kwa hivyo swali langu na mjibu yule bwana ni kusema kwamba nilifanya vile kwa sababu maneno aliyozungumza Muhammad Nasoro Bacho yana pingamizi la kisheria. Ilikuwa anatakiwa lazima aoneshe Jafari makusudio yake, Jafari alikusudia nini, na makusudio ni njia mbili, aidha kumuuliza au kupita kwenye masaliki, dawabiti, qawanin, qawaid, ndio tungeweza kufahamu makasidi ya Jafari ilikuwa ni nini. Kwa hii ilikuwa ni kuweka sawa mazingira na sio kitu kingine. Naam.
Inshallah swali litakuja upande wa kuulizwa Shehe Mohamed Nasoro Bachu kwa upande wale ambao wanakubaliana na maulidi bila wasiwasi. Naam, ndani ya mada Shehe anauliza Shehe Bakonzi, Ibrahim Bakonzi. Na muda kuuliza dakika 3. Mzoefu huyo anajua, ana shida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimejifunza jambo moja katika haya majadiliano. Jambo la kwanza nimejifunza, kila mtu anaikubali Barzanji kwa hoja zake na kila mtu anapinga kwa hoja zake. Yaani nikiwa na maana gani? Kuna dhana zake mwenyewe na dakika tatu, sio wasiwasi, usinipangie.
Dakika tatu shekhe, taratibu hauko hivyo. Ana dakika tatu, mwache. Tulia.
Kwa maana gani?
Shida nini jamani?
Ndio maana tulisema mtoto.
Shekhe huko yeye anasema Mariam na Asia hapa sio mambo ya kibalagha, walikuwepo kabisa. Kwa hiyo anasema sasa, kwa kuwa walikuwepo, nithibitishieni wapi walikuwepo, kwa dalili gani na kwa aya gani. Sasa nataka anisaidie yeye, neno kuanguka analielewaje? Kwa sababu watu wa Maka walikuwa wanaabudu. Mtu akisema nimesikia ameniletea nyama ya ulimi, ameniambia nyama ya ulimi, wanatuambia ni maneno matamu. Kwa hiyo kumbe neno linaweza likatajwa hivi, lakini likawa lina tafsiri hii. Nataka anisaidie sasa. Nataka nijue kuanguka yeye anaelewaje? Anaelewa kwa maana moja tu. Hivi nikisema nimemwangukia Sheikh Muhammad Nasoro Bachu, maana yake nimekuja nikaanguka chini pu, au anaelewaje? Anisaidie. Lakini pia nataka nijue neno baada, baada lina maana gani? Yani lina urefu gani? Mwisho wa baada, ukisema Juma amekuja baada ya Abdalla, ili baada linakuwa lina kipindi gani kwa mujibu wa misingi ya kilugha? Safi tu, cha msingi ajibu tu.
Haya, swali hilo. Swali hilo. Hapa aliyouliza swali kwa upande wa kwenda kwa Sheikh Mohamed Bachu ameeleza makusudio, anataka kufahamu kwamba ile hoja ya kwamba baada ya uzao wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam masanamu yalianguka. Je, baada ya mtume kuja katika utawala wake masanamu kweli yaliangushwa au yanaendelea kuabudiwa mpaka leo pale Maka? Kwa hiyo mwalimu wangu aliyeuliza swali upande kuelekea kwa Sheikh Nasoro Bachu anatakiwa kujibu. Inawezekana masanamu Maka yapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunataka kufahamu huo umeelewaje kuanguka huko kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa tayari tushakula ng'ombe tumbakisha mkia, wacha nao mkia nao vile vile tukumute taratibu, hatuna wasiwasi kabisa.
Swali hili limeulizwa, ukiangalia utaona kama ni swali vile, kumbe ananiambia nizidi kujenga hoja ya kwamba Barzanji ni muongo. Sasa huyu ananiuliza, wewe unafahamu vipi kwamba ukiambiwa masanamu yalianguka? Nafahamu kama alivyofahamu al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Siratu Nabawiyya kwenye ukurasa nambari 11 mpaka 14. Nimejaribu kutoa kopi hapa. Kwenye ukurasa nambari 11 al-Imamu Dhahabi ameweka kichwa cha habari kinasema hivi, na mjibu nilivyofahamu, kinaambia masanamu yameanguka. Sisi tuna as-salafu salih, wakifahamu wao na si hufahamu hivyo. Anasema dhikru ma warada fi qissati Satih wa khumudi nirani. Sasa hapa tunataja yale yaliyokuja katika kisa cha Satih. Muulizaji hamjui Satih ni nani, hamjui. Kisha wa khumud an-nirani, yale mambo yaliyokuja kutajwa kwamba si tumetaja kwenye Barzanji ilisema kuna moto ulizimika alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema huyu bwana katika hii hadithi ambayo ni mbovu iliyotajwa, anasema al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala akataja hii hadithi ni refu kuanzia ukurasa nambari 11 mpaka ukurasa nambari 56. Ndani yake huyu bwana ndo akayataja haya mambo yaliyotajwa hapa, masanamu yaliporomoka, kadhalika vile vile kuvunjika na kutikisika zile nguzo za yule mfalme ambaye anaitwa Kisra, kadhalika kuzimika moto uliokuwa ukiabudiwa miaka 1000 haujawahi kuzimika, baadaye moto huo ukazimika, na baada ya hapo pepo ikapambwa. Ingawa pepo ya kupambwa nilifikiri wataniuliza hivi hawa, ingewapeleka kwa Mashia. Mwisho al-Imamu Dhahabi, kwa sababu ya muda mimi nalijibu short and clear, hamna kitu hapa. Anasema hivi al-Imamu Dhahabi, hadha hadithun munkarun gharib. Mimi ninafahamu ukiniambia kwamba haya masanamu yamedondoka, moto umezimika, mfalme Kisra alikuwa kalala, akiamka vitanda vinatikisika, mara sijui pepo imepambwa, haya mambo hayakuthibiti hata pahala pamoja. Kwa hivyo ukitwambia sisi twafahamu vipi? Twafahamu ni uongo. Hadha huwa aljawab. Ukituuliza twafahamu vipi? Twafahamu ni uongo kwa mujibu wa vitabu vya wanavyuoni. Sasa ili iwe kweli, wewe uje utwambie kwamba hayakuanguka. Mimi naomba nimsomee mfano. Namsomea mfano. Ukiniuliza unafahamu vipi? Sikiliza. Kuonesha kwamba wanavyuoni wanafahamu kwamba haya mambo ni uongo. Ukisoma katika kitabu cha Maulid ya Barzanji, sawa sawa, Tunamuonesha tunafahamu vipi. Ukituambia sisi masanamu yameanguka, sikiliza, na mjibu huyu. Ukurasa nambari 49 kwenye kitabu cha Barzanji anatudanganya hivi, anasema qalat Halimatu, alisema Halima yule alokuwa akimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema hivi fa akhadhtuhu, mimi nilimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadakhaltu bihi ala al-asnami, nikaingia naye kwenye masanamu. Jamaa akauliza huyu unafahamu vipi au vipi? Na mjibu nafahamu kwamba ni uongo. Sikiza uongo. Anasema fanakasa Hubal ra'sahu. Mnaelewa lugha ya Kiarabu? Lile sanamu kubwa lao likainamisha kichwa chake. Aha. Wa kharratil asnamu min amakiniha, na yale masanamu mengine yote yaliyobakia yakaporomoka kutoka kwenye maeneo yake. Usituambie kuna majazi. Kama husomi Barzanji, njoo tukusomeshe ujue vizuri. Msikize mwenye Barzanji una uongo wake. Asema hivi, fanakasa Hubal ra'sahu. Sikaniuliza nafahamu vipi? Nafahamu uongo. Sikiza uongo huu. Lile sanamu la kwanza kubwa lao lile, alipoingia bwana Mtume likaanza lile kuinamisha kichwa. Asante bwana mkubwa, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kisha baada yake yeye, wa kharratil asnamu min amakiniha, na yale masanamu nipeni muda. Kauliza mpaka tosheka yule. Namaliza kujibu na
Tunaenda kwa kanuni za muda. Hata huyo alitulizwa zile dakika zake.
basi nifanyeni uadilifu.
Kwa hiyo tutakubaliana na sawa.
Nifanyeni uadilifu. Naisoma hii ibara tu. Naisoma hii ibara tu.
Soma.
Sawa. Sawa eh? Lilipomaliza kuanguka lile sanamu kubwa kuinamisha kichwa, yale madogo madogo nayo yakafuatia, kafanyaje? Yakaanguka. Anasema fajitu ila alhajari alaswad, kisha yule mwanamke akaja kwenye alhajarul aswad liuqabbilahu, ili nilibusu lile jiwe. Kabla hajalibusu, fakharaja alhajaru min makanihi, lile jiwe likatoka pale pahala pake kwenye Alkaaba, hatta iltasaka biwajhi nabii, mpaka likagusa uso wa Mtume. Uongo. Shajibu.
Shukran, jazakallahu khaira. Swali la kwanza liliulizwa na likajibiwa, na swali la pili limeulizwa na likajibiwa. Sawa. Sasa inawezekana, je, limejibiwa vile ulivyotaka kuuliza, ulivyotaka wewe jawabu liwe? Maanake inawezekana mimi nimeuliza lakini nina jawabu langu mkononi. Sawa. Je, au lilijibiwa kwa ilmu? Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi ya hawa wahudhurisha mada. Maswali, swali moja moja tumeuliza. Tunarudi kwa upande.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi nataka kumuuliza shehe kwamba yale yaliyozungumzwa mambo 19 ambayo yametolewa kutokana na hicho kitabu ambacho yeye anakiamini ni kweli yameandikwa? Na kama ni kweli, yeye amejibu mangapi na kwa ufahamu wa nani?
Shukrani Sheikh Sabas El-Kubra. Haya, ogelea. Anaweka mic eh. Haya, tumeona swali kwamba liliulizwa kule, Sheikh Bakozi aliuliza, majawabu yamekuja kuwa ni uongo. Mimi nilikuwa nasubiria sehemu iliyoandikwa ni uongo, lakini Sheikh yanatoka mdomoni. Mimi binafsi sijasikia neno ni uongo. Tumesema tunanukuu vitabu. Sasa nilichokuwa nakitaka mimi, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sawa, sawa, nisikilize basi, nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Nisikize basi, nisikize kwanza. Namalizia hapa tumpe Sheikh. Kwa hiyo lishaulizwa swali la kwanza na la pili. Kwa hiyo tunakuja upande wa pili kwa Sheikh Sabas. Swali limeulizwa, naomba haya, tunarekebisha nidhamu. Nikuachie hiyo nidhamu unayotaka. Sio kasema nimekulazimisha. Ulisema unataka nikupe. Haya, amesema ajibu Sheikh. Haya, sawa. Sheikh jibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, swali limeulizwa vizuri tu na nimpongeze pia muulizaji. Unajua jamani, tuko hapa kwa ajili ya haki na tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wanapouliza maswali, basi tusiadharau maswali yao, hata kama akiwa ni maswali yaliyokuwa yamebeba ufahamu mduchu kabisa, lakini lazima tuheshimu. Swali lake amesema kwamba kitabu cha Maulidi Barazanji ambacho kimeelezwa hapa na zimejengewa nukta 19, yamo ama hayamo? Yaliyojengwa katika hizo nukta yamo. Jibu langu ni kwanza yamo. Lakini yamo katika mazingira gani? Huyo aliyojenga hizo nukta ameyafahamu vipi? Kafahamu katika ufahamu mbovu. Sawa? Kwa ufahamu ule mbovu ndo maana akajenga nukta hizo akaziona. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, kama ndivyo hivyo, mimi nimejibu ngapi? Naombeni nikwambieni. Kujenga hoja unaweza ukajenga katika hali ya muda mfupi sana. Kumbukeni pale mwanzoni pia nilianza kueleza, kutengeneza na kueleza kanuni zangu ambazo zilikuwa za kisheria kimsingi. Nimejibu hoja ambazo nimejibu katika hizo ni jambo ambalo halikuwezekana kwa mtu kujibu hoja zote pamoja kwa mara moja kutokana na muda ambao tulikuwa nao, kaidi ya muda ambao tulikuwa nao. Watu wa sheria wamesema mabuni ala muqaddimati fasida yantaju anhu nataijul fasida, jambo ambalo litakalojengwa katika ujengeo bovu la uelewa mbovu, na hilo jambo linabeba hukumu ya ubovu kama aliyefahamu na kujenga hukumu hiyo. Kwa maana hiyo basi, aliyeuliza nukta ni kwamba ufahamu wake ulikuwa ni mbovu na alichokijenga pia kinabeba hukumu mbovu kadri ilivyo. Na watu wa sheria wakasema fatabi'u ya'khudhu hukma man huwa tabi'u lahu. Mara nyingi tabi'u Maana yake ile hukumu ambaye mtu anahukumu huwa inachukua sheria, inachukua hukumu ya yule ambaye aliyehukumu, amehukumu katika misingi gani? Kama amehukumu katika misingi mibovu, na yenyewe yale yote aliyozungumza, aya, hadithi, akwali, huenda hizi zinachukuliwa katika hukumu ambayo ni mbovu, kwa sababu yeye kahukumu katika nje ya utaratibu uliofuata, na pengine alielewa vibaya katika masala haya. Dakika zangu ni 5, nazitumia vizuri sana. Kwa tunasema kwamba uelewa wa ndugu yangu Saidina Muhammad Nasoro Bachu ni mbovu, ameelewa vibaya, na kwa kuwa uelewa wake ni mbovu kwa mustawa wa elimu yake, pia akafahamu vibaya na akajenga hukumu vibaya na akahukumu vibaya. Kwa watu wa sheria sasa, watu wa sheria wanamfahamu Saidina Muhammad huyu Nasoro Bachu kama ni Sheikhun Fasid, kwa sababu ni shekhe ambaye amehukumu katika hukumu mbaya. Na hukumu mbaya ni nini? Maana yake haikufuata misingi aliyesema Sheikh Al-Uthaymeen kwamba wahkum likulli dhi amili biniyatihi, hakufuata misingi hiyo. Kwa maana hiyo amehukumu hukumu katika hali ambayo isiyofuata misingi ya sheria. Watu wa sheria wanasema anayehukumu hivyo ni Sheikhun Fasid, ni mtu ambaye ni fasid na ni muhmal, anapewa hukumu kwamba ni muhmal, apuuzwe, kwa sababu anakuwa anahukumu mambo katika hali isiyokuwa salama. Kwa maana yake ni kwamba majibu ya msingi bwana kanileta sehemu nzuri sana, kwamba nafahamu nini? Nafahamu kuwa majibu hayo ni kweli yako humu ndani, lakini nimefahamu kwamba uelewa mbovu wa Muhammad Nasoro Bachu ndio umefanya aelewe vibaya na akalazimika hukumu hukumu mbovu dhidi ya Jafar Barzanji. Naam, mengine endelee.
Sasa
Ngoja kule.
swali upande wa Shekhe Mohamed Nasoro Bachu, mezani kule, mezani, mezani kule.
Ngoja ulize Sheikh.
Babu anataka kuuliza swali. Babu anataka kuuliza swali. Ngoja nimpelekee. Njoo babu hapo uonekane. Njoo. Babu Mazinge, Profesa Mazinge ana swali. Njoo usimame huku. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, kwanza nimeshukuru kumuona Sheikh Bachu. Swali langu dogo, maana mimi ni mtaalamu, mimi wanauliza nataka majibu. Katika kitabu alichokuwa anasema siku anazaliwa Mtume, wanyama waliongea Kiarabu. Jafari anasema huyu bwana akaja akasema ni uongo. Sasa swali langu nataka niambie, Suleiman alipokuwa akipita alikutana na mdudu chungu, wakawa mdudu chungu anawaambia wadudu chungu wenzie, jamani, ingieni katika shimo, Suleiman akija atawakanyaga. Swali langu, yule mdudu chungu alikuwa anaongea lugha gani na Suleiman wakati Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu?
Naam, swali zuri kabisa. Huyu ni profesa bana, amalizi dakika. Haya sasa. Mimi narejesha upande wa pili, sitaki kupoteza muda. Kwako mwenyekiti, upande wa pili. Haya, twende moja kwa moja.
Nipeni mic iko vipi? Au kwanza namtandika kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kidogo utulivu ili tumjibu mzee wetu. Huyu ni mzee ambaye tunamheshimu sana. Mwenyezi Mungu azidi kumpamba kwa afya njema na amuongoze katika njia sawa sawa, yeye pamoja na sisi. Anafanya kazi kubwa sana, na miongoni mwa kazi hapa tumeona mtu ambaye alimsilimisha kipindi hicho, na huyo mtu sasa hivi yuko katika mistari ya mbele katika masala ya dini ya Kiislamu. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu amjalie awe anafanya kazi hiyo Sheikh Mazinge kwa ikhlas, ili na yeye apate fungu lake kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliposikia Mazinge anakuja kuuliza swali, kama kibofu cha mkojo kilitetereka hivi. Mazinge leo? Oh. Sasa nilipolisikia hilo swali nilihisi nimeshiba, kitumbo kimejaa. Sasa hili si swali Mazinge.
Kwa sababu kitu kinachothibiti kwa wahi kinachukuliwa kwa wahi. Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin, au qala Allah subhanahu wa ta'ala utina mantiqa at-tayri. Hii ni aya imo katika sura, katika Qur'ani, utina mantiqa at-tayri. Suleiman pamoja na mzee wake walipewa miujiza mikubwa. Moja katika miujiza hayo mantiqa at-tayri, ni kujua zile lugha wanazozungumza hao ndege. Kwa maana hiyo, mimi na wewe kwa vile hatujapewa mantiqa at-tayri, huwezi kuniambia mimi wakati paka au ndege anapiga kelele ukaniambia huyu anileta istighfar, utakuwa muongo kwa sababu huna mantiqa tairi. Lakini Suleiman akimsikia ndege anazungumza, alafu Suleiman akatwambia huyu ndege huyu anasema hivi, tunaamini bila mashaka, kwa sababu Suleiman kapewa, wewe hujapewa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mazinge, naomba nikuongeze nyingine ambayo ulikuwa huijui. Sisi jamani, hatukatai kutokea muujiza wowote unaopituka akili zetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi sahihi, mimi nalijua jiwe lilikuwa linanisalimia hapa Maka kabla sijawa mtume. Hiyo hadithi twaikubali na maneno hayo ni sahihi katika vitabu vya wanavyuoni. Tunachokipinga sisi, usitwambie kitu ambacho hakikuthibiti kwa kutaka kutuaminisha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kashasifiwa, mtume ni mtukufu, wala haifai kusema uongo unaomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la msingi, Sheikh Mazinge, hili linarudi kwako, utanijibu mwaka wowote. Wakati wale wanyama wanatamka ile lugha ya Kiarabu kwa zama zile, nani aliyepewa ilmu ya kujua lugha za wanyama? Salamu alaikum.
Naam. Aha, tumebakisha pande zote. Haya, tumebakisha swali moja moja pande zote, kisha tutawapa dakika chache wazungumzaji wetu baada ya kujibu ili waweze kutuhitimishia mada ya kwanza, walau tutawapa dakika chache wafanye summary. Kwa hiyo tunaomba swali kwa shekhe afafanue mwenyekiti wa pili.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umefika muda wa swali la tatu na la mwisho kwa upande wa wale ambao wanasema ya kwamba ndani ya kitabu cha Maulidul Barzanji upo uongo. Sasa tumepata maombi ya kwamba tuongeze maswali, lakini tutawasha hili kwa sababu muda wenyewe pia haututoshi. Kuna mada nyingine hatujaigusa kabisa. Kwa hiyo tutahitimisha hili swali la tatu, tutamalizia na kwa wenzetu swali lao la tatu, na insha Allah tutaingia katika mada ya pili na ya mwisho. Nimkaribisha Lahi, jitambulishe, uulize swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abubakar Kombo kutoka Mombasa. Nimefurahi kuhudhuria nikashi hii na swali langu ni kwa Sheikh Sabas. Umezungumzia kuhusu makasidi ya nia katika sheria, ukatuambia kwamba hukumu hufanywa kulingana na nia ya mfanyaji kitendo. Ni sawa kabisa, lakini tukiangalia katika sira tunapata Umar ibn Khattab ambaye alikuwa khalifa wa pili wa Kiislamu. Wakati mtume alipokuwa hai sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kosa likifanyika katika dini, maswahaba wote wananyamaza, wanamsubiri mtume atoe hukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtume alikuwa yuwapata wahi, na wale maswahaba walikuwa hawana ufahamu kama kuna wahi itasahihisha kile kitendo ama ile wahi haitasahihisha, yule atakuwa na makosa. Na baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Umar radhiallahu anhu alitoa msemo huu akasema, kwa saa hii wahi umekatika, Atakayefanya kitendo tutamhukumu kwa dhahiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia haijulikani. Sasa swali langu laja hapa, tumempata Muislamu amefanya makosa, pengine amekunywa tembo. Je, tutamuuliza nia yako ni nini kwanza, ama tutapitisha hukumu? Ama mwingine amepatikana na uzinifu, mashahidi wamepatikana wanne, huyu tutamleta tumuulize nia yako ni nini, au hukumu itapitishwa? Shukrani.
Asante sana. Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, wallahi anapokuja muulizaji unajipanga, unasema huyu anakuja kuuliza nini? Je, atauliza kitu gani ambacho kina uzito gani? Lakini anapoanza kuzungumza wake unaona oho, kibingwa hapo. Mimi sio mimi nilosema, eh? Labda nikwambie ni qawaidul fiqhiyya ya Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullah. Swali lako ni sawa na kusema unamuuliza Uthaymeen na majibu yake Uthaymeen atakupa pia uyaelewe. Al-Uthaymeen katika hichi kitabu ndiye aliyesema, sio mimi. Mimi kazi yangu nimenukuu. Ni kitabu ambacho kina mujalladi mmoja, unaweza kuangalia hata hapo ulipo, andika tu kama unaweza, kwa sababu mwanzoni shekhe, mimi nimekataa kutumia PDF hizi mitandao. Kama mnifuatilia, Sheikh Muhammad Nasoro Bacho ndio alilazimisha akasema hapana, PDF zitumike, kwa sababu kuona Al-Uthaymeen ndiye aliyezungumza hayo, sio Sabbas al-Kubra, eh? Sabbas al-Kubra anakuja kukunukulia, na ndiyo nikashi sasa. Maana yake nimetumia maneno ya wanazuoni. Tena zipo kanuni nyingi nimetaka nimzungumze, lakini ningeweza kuzungumza kanuni kwenye kitabu Sharhul Qawaid al-Fiqhiyya cha Dr. Ahmad Muhammad Az-Zarqa, ambako ni tabaka ya pili, naye anasema hivyo hivyo, lakini Az-Zuhaili anasema hivyo hivyo, lakini Abdul Karim Az-Zaidan anasema hivyo hivyo. Vitabu vyote niko navyo na naweza kuambia kurasa moja baada ya nyingine. Kumbe maana yake ni kwamba msemaji sio mimi, ni Uthaymeen ndo kasema mtu yoyote wahkum likulli amilin biniyatihi. Shekhe, hiyo ni ya Uthaymeen, anasema na umuhukumu kila likulli amili, kila amili umuhukumu biniyatihi wastud ala almuhtali baba hilatihi. Kanuni yake hii akaiwekea sharhi, ni kanuni nambari 35. Nakwambia hivyo kaangalie kanuni nambari 35, akasema akaweka ibeti wahkum likulli amili biniyatihi shmulu qawlan wa fi'la. Haya ni maneno ya Uthaymeen, na akaja akasema wa hadhihi alqaida hiya hukmu ala alinsani biniyatihi, na kanuni hii ndiyo kanuni ambayo inamtaka mwanadamu ahukumiwe kwa nia yake. Anayesema haya akhi sio Sabbas al-Kubra, ni al-Uthaymeen. Kwa hivyo kwa faida ni kwamba sikizeni, anasema sijajibu swali lake, swali bado kuhusu mzinifu. Sasa kuhusu mzinifu, ilo swali lake anatakiwa amuulize Uthaymeen, kwa sababu nisikilizeni, ni hivi, subirini, ni kwamba ni hivi, subirini basi ndugu zangu, ni hivi,
Ngoja ngoja ngoja. Hebu subirini kidogo, subirini kidogo.
tusikizane.
Mwalimu wangu subiri kidogo.
Mimi utalinda muda wangu, muda wangu utalinda.
Si ngoja muda utapewa. Sasa kwa sababu aliyeuliza kukaa kuna kama majibizano, na wakati mwalimu wangu bado yupo kwenye dakika zake na alikuwa anarudi nyuma kuonyesha uadilifu, asije akawa anaongea nje ya muda, na ndio maana akarudi nyuma kwanza. Sasa kuna majibizano, kuna sema hujajibu swali lake, tumuongeze nini muda.
Ndio.
Sasa shekhe, ongelea katika dakika.
Ndio. Haya shekhe, nimesema hivi, unajua ifike sehemu kwamba ufahamu uwepo vizuri, kwa sababu hii ni dini na watu kabla hawajakuja kuuliza wasome. Swali lake ameuliza hivi, narejea ili muelewe. Kasema mimi alinisikia nimesema kwamba mtu yoyote ahukumiwe kwa nia yake. Swali langu la msingi au majibu yangu ya msingi nikasema hiyo kauli si ya Sabasi, ni ya nani? Ya Uthaymeen. Kama ni ya Uthaymeen, maana yake swali kama hilo ambalo unaniuliza mimi ambaye nilomnukuu al-Uthaymeen kwa lugha nyepesi kielimu, na nasema kielimu ni swali ambalo nafikiri anauliza mtu ambaye anauelewa. Kielimu ni kwamba Hayo maswali yanatakiwa yarejee kwa Uthaymeen, kwa sababu
Malizia
lau kama ingekuwa mimi nimezungumza mwenyewe, sina reference rejea, sikurejea kwenye kitabu, wewe ungeuliza hivi, hayo umeyapata wapi? Sawa eh? Kwa kuwa mimi nimekwambia kitabu namba fulani, sehemu fulani, maana yake nimejibu. Swali kama hilo hawezi kuuliza mtu mwenye elimu. Ni swali ambalo ni zero, kwa sababu huwezi kuuliza mtu mwenye elimu kwamba eti sasa inakuwaje wakati msemaji ni Uthaymeen. Muulize Uthaymeen taban.
Haya, sasa Shekhe amerudisha majibu kwa Uthaymeen yule yule aliyetangulia.
Uthaymeen.
Kwa hiyo sasa hivi kuna swali kwenda kwa Shekhe Muhammad Nasoro Bachu mezani. Namuona Shekhe Yusufu Diwani Al-Ghazali. Naam, sasa hivi ndio swali la mwisho. Swali la mwisho. Naam. Shekhe Yusufu Diwani Al-Ghazali. Naam. Karibu Shekhe, karibu.
Swali maalum kabisa la kumuuliza al-akhi Sheikh Muhammad Bacho. Pamesomwa hapa katika maneno ya Jaafar al-Barzanji, imesomwa baadhi ya maneno yake au zile sajii zake, imesemwa wa ainati thimaru wa adina shajaru liljani jana. Lakini katika hili tafsiri ambayo nilioisikia alitoa ndugu yangu, yeye alisema na matunda yameiva, lakini kadhalika na miti imesogeleana, na anayechuma na achume. Sasa akasema huu ni uongo. Haya ni maneno aliyoyasema. Sasa mimi swali langu linakuja katika hali ifuatayo. Tunamwambia ya kwamba haya maneno wa ainati thimaru hayakukusudiwa maana ya hakika, bali yamekusudiwa maana ya majazi. Hilo la kwanza. Lakini kadhalika kwa kuwa yamekusudiwa maana ya majazi, mtu anaweza akasema, je, mtume anawezekana je, haya matunda yamekusudiwa nini? Sisi tunasema matunda yamekusudiwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin. Lakini kadhalika hii shajar imekusudiwa nini? Sisi tunasema umekusudiwa mti, na liljani jana, sisi tunasema wamekusudiwa waumini. Kivipi? Twende ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Bwana Mtume Muhammadin, anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Allah anatoa sifa, anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurat wa mathaluhum fil injil. Allah anamweleza Bwana Mtume pamoja na nani? Na waumini. Anasema kazar'in, hao ni kama unavyoiona mimea katika hali ya aina moja au nyingine, tena mimea ambayo akhraja shat'ahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaieleza mimea kama mimea. Maana yake sasa, kama mtu atakuja kutafsiri hapa kwa maana ya almasawat, maana yake itabidi aseme kwamba hii aya Mwenyezi Mungu aliposema kazari akhraja shat'ahu, akatafsiri ni miti kwa maana yenye matawi na matunda, mtu huyu atakuwa anachekesha tena kichekesho cha hali ya juu. Swali langu linakuja hivi, wakati anajibu na kueleza au kujenga hoja, alisema ya kwamba hakuna majazi yoyote katika kitabu cha Maulidul Barzanji. Swali langu ni hili, je, katika kitabu cha Maulidul Barzanji majazi yapo au hayapo? Kama yapo, yapo wapi? Na kama hakuna, atuambie hakuna kwa kanuni gani inayothibitisha hakuna majazi katika hali ya aina moja au nyingine, insha Allah. Na mwishoni kabisa nimalizie tu kwa kusema ya kwamba hii nikimalizia nafikiri inaweza ikawa ni swali la pili kidogo au sehemu ya pili.
Inshallah. Wakati al-akhi anamjibu Sheikh Mazinge, alijibu Sheikh Mazinge kaulizia lugha gani, yeye akajibu kwamba tofauti na lile swali namna alivyouliza. Na jambo zuri akaongeza kitu kingine. Miongoni mwa vitu alivyoongeza akasema hata jiwe, akatoa hadithi sahihi. Hata jiwe lilikuwa linamsalimia Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swali la Sheikh Mazinge linarudi pale pale. Hilo jiwe lilikuwa linamsalimia Bwana Mtume kwa lugha gani? Inshallah. Salamu alaikum.
Inshallah. Sheikh Nasoro Bachu, tunakupa fursa ujibu. Jibu haya maswali. Kama ukiona muda wa dakika 5 hakutosha, tutakuongeza kidogo.
Sawa.
Inshallah.
Ni Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi nina furaha sana leo. Sana sana sana. Wajua wakati mwingine ukiwa unavua hivi, unarembea mishipi, vile visamaki haviji, lakini kila ukivipelekea vitajitokeza vinakuja juu. Sasa huyu alinikimbia, nilitaka mada ya shirki aje yeye aje juu, pengine ili jawabu nikimjibu atavimba, atasema mwambie SABBAS shirki niachie mie, wewe ushatandikwa. Majazi zipo ama hazipo? Sasa kuwa leo katika mada natamani huyu angeogelea hapa. Do. Kile kibano kimemwogopa huyu kinakwenda kwa yule sasa. Sikiliza. Hapa hakuna majazi. Vipi hakuna majazi? Sikiliza. Mimi nitajibu kwenye majazi yapo hayapo. La, nazungumzia hapa kwenye wa ainaati athimaru. Kwa nini tunasema hakuna majazi? Jambo la kwanza, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Muhadhab Ar-Rawdatul, kipo hapa. Nimempa huyu bwana ukurasa nambari 49, anasema hivi: waqala ahlu sira, wamesema watu wa historia wanasema wakanati sanatu majidabatan, ule mwaka alozaliwa mtume ulikuwa ni mwaka wa ukame. Ehe, wannasu fi dhiqin wa shidda, na watu walikuwa katika dhiki na walikuwa katika shida. Sikiza sasa, alipozaliwa mtume au ilipoingia mimba, fakhdharatil ardu, ardhi ikapiga kijani, maana yake miti ikafanyeje? Ikaota. Hawa ni watu wa history, sio watu wa lugha. Kila mmoja aachiwe uwanja wake. Kisha akasema wahamalatil ashjaru, na miti ikafanyeje? Ikabeba matunda. Tukio hili laelezwa na watu wa historia, msiwadanganye Waislamu kwamba hapa pana balagha. Kama haitoshi, Barzanji ukurasa nambari 50, sikiza maneno haya. Anasema huyo Halima aliyekuwa ni mnyonyeshaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa kunna la nanzilu tahta shajaratin yabisatin illa ikhdarrat wa athmarat liwaqtiha. Uongo. Anasema nilipombeba Mtume ilikuwa hatupiti kwenye mti wowote uliokauka. Jamaa, haya si balagha, haya matukio ya uongo mnayodanganyana na kuwadanganya Waislamu wadogo wadogo wasiojua kitu, mkawaaminisha utukufu wa Mtume. Sikiza vizuri, anasema ule mti ule wakipita pale, ikhdharat, unabadilika pale pale, unapiga rangi ya kijani kibichi, wa athmarat liwaktiha, na unazaa matunda pale pale. Unataka kuwaambia watu kwamba hapa pana majazi? Huu ni uongo. Kwa hivyo jawabu kwa ufupi, kwenye Barzanji, kwa vile hichi ni kitabu cha mashairi, lazima majazi yatakuwemo. Lakini je, kwenye hizi nukta tunazozitaja, tunaelewana vizuri eh? Kwenye hizi nukta tunazozitaja majazi yako wapi? Haiwezekani mwandishi wa mashairi aandike kitabu hala 9 tukauliza hivi, kwenye hizi uswahili uko wapi? Huyo alitakiwa athibitishe kwa majazi, na lau angelijaribu kuigusa nukta moja kama hiyo aliyoigusa ya Asia tulivyoichambua hapa, angejaribu moja, tungeingia kwenye bahari hiyo. Tayib. Haya. Kwa hivyo kwa ufupi hili nalimaliza kulijibu kusema hivi, kwenye kitabu hiki cha Barzanji, madhali ni kitabu cha mashairi, humo ndipo sehemu za majazi. Sawa sawa eh? Lakini je, kwenye hizi nukta tulizozitaja zina majazi au hazina majazi? Ndugu yangu huyu alikuwa anatapa akisema Nitakupa muda ujenge hoja kwa dakika 30, mimi najibu kwa dakika 5. Sasa hivi anasema dakika 20 hazimtoshi kujibu hoja. Huyu hapa anasema hazimtoshi kwa sababu alifikiri masahara masahara. Hiyo nukta ya kwanza. Na mimi nawaambia wale pale, nawaambia kama kuna mtu yoyote pale anaweza kujaribu kuja kugusa nukta moja niliyoitaja hapa, moja katika nukta 19, akathibitisha majazi, basi mimi narudi Dar es Salaam kwa miguu. Kwa mguu moja. Huyu sikajaribu kuigusa Yasia na Mariamu, huyu kiti kakiona kimoto hicho. Haya, namalizia Mazinge. Profesa, sijui kama huyu umemtuma au mwenyewe kaja kufanya ushawishi wake, lakini mimi lugha aliyokuwa akizungumza nayo ni lugha gani? Sisi tunasema hivi, mtume wa Mungu ulimna mantiqa tairi, amefundishwa lugha za ndege. Hailazimishi mimi nijue hiyo lugha ya ndege ni ipi, wala hailazimishi mimi nijue lugha ya paka ipi. Hivi tukiulizana huyu paka anazungumza, paka wa Tanga, si hapa Tanga kuna Wasambaa, kuna na makabila mengine. Hivi hapa paka wa Tanga wanazungumza Kisambaa, wanazungumza Kiswahili? Eh? Si Kidigo. Sawa. Kwa hiyo paka wa Ulaya anazungumzaje? Kiingereza. Paka wa China anazungumzaje? Paka anazungumza mazungumzo yake. Mtume wa Mungu hufahamishwa kwamba huyu husema hivi. Kwa hivyo yeye hufahamu, kiwe Kichina kiwe Kiingereza. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama, akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun au la yu'minuna, kama qala subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama Allah atamtoa mnyama, huyo mnyama atakuja kuzungumza na watu. Kwenye hilo madhali limethibiti kwenye Qur'ani, sisi hatuna mashaka wala hatupingi. Usitwambie uongo kwamba hapa pamesemwa hali ya kuwa hapa hajasemwa. Narudisha swali kwa Mazinge, namuuliza hivi, wakati ule wa zama za Mtume mimba imeingia, wanyama wakasema, nani alikuwa mtaalamu wa kujua lugha za wanyama mpaka hawa akafahamu kwamba hawa wanyama sasa hivi wanasema mimba ya wanamtume imeingia? Siku yoyote ile atakuja kujibu inshallah. Aya, lete, mpe. Sio umekuja kusomesha watu.
She.
Haya, 5 5 5 5 5 5.
She. Ile simu imezima.
5 5.
Ile simu imezima. Hii inalia alarm kila wakati, inaambia snooze and dismiss. Kwa nini?
Dismiss. Wewe kija fanya dismiss.
Fanya dismiss.
Ah.
Sasa kuna vitu wamevidai, sisi tusiwabane hawa. Sisi tunatakiwa tuwape fursa dakika 10 10. Sasa tunachoomba
Nadhani itakuwa hakuna mada nyingine.
kwa hiyo sawa. Kwa hiyo tuingie kwenye ngoja.
Bana, hii mada ni ya msingi sana.
Sikiliza, kama ni hivyo basi hii tuiache, maana mada ya shirki naitaka sana.
Haijesha.
Kama hii inaweza kazuia shirki, naomba tuiache hii.
Haya.
Kwa sababu naitaka shirki. Mimi shirki naitaka sana.
Hizo dakika 10 10 hizo muhimu bana hizo. Mimi namtaka huyu hivi usikamate huyu.
Naitaka sana shirki.
Sasa huu ni muda wa swala. Kuna wengine tumeswali safari, tumeunganisha, na hapa kuna wenyeji kisheria wanatakiwa waswali.
Alafu basi. Ndio. Macho zile maji mtu akija maji hata kama mpaka usiku.
Kwa hiyo mnaonaje kwamba tuache wamalize kuswali ili tuendelee ama
Hata kama mpaka usiku.
sawa? Kwa hiyo tuwape hizo 10 10.
10 10. Basi wapeni watu fursa ya kuswali.
Sasa mimi naomba tuswali kwanza. Tutaendelea na mada yao ya pili moja kwa moja.
Naona kama itakuwa
Tuswali kwanza, kama kuna mtu anakula ale, alafu
na muda naona kama utakuwa hautoshei. Nataka hii ni sasa kubwa zaidi huyu ampata nini? Kwa sababu akijibizana hivi. Sasa kwenye kujibizana hivi ndio utabaini kama kumbe.
Sheikh, je, tuchambue kidogo hii mada ya kwanza, tukitambo tukianza mada ya pili. Sheikh Sabas, wakati tukisubiri kwa hii mada ya pili, kwenye hii mada ya kwanza nitataka maoni yako na yeye maoni yake. Tuenda live sisi. Naam? Naam.
Nilikuwa nataka useme tu kwamba watu wanaenda break, alafu kisha rai watu wa subscribe, watutafute Alhajar TV kwenye YouTube, wa subscribe kwenye nini hiyo yote yani.
Naam. Usijali. Mlete Sheikh, mlete. Yuko wapi? Haina.
Sheikh Nasir Bachu yuko wapi? Naam.
Kile na baada ya nusu saa insha Allah tutarudi.
Sehemu yetu ya kwanza imeshaweza kumalizika. Sasa hivi tumeshaweza kuswali salatul musafar. Tunawasubiri wenyeji waende wakaswali alasiri, na wakirudi tutaanza mada ya pili. Na mada ya pili ni kuhusiana na swala zima ambao wanaounga wapo upande wangu wa kulia. Katika mashehe wanaopinga wako upande wangu wa kulia, na mashehe wanaounga wako upande wangu wa kushoto. Kwenye upande wanaosema maulidi yana shirki unaongozwa na Sheikh Muhammad Nasir Bachu, na kwenye upande ambao wanasema maulidi hayana shirki unaongozwa na Sheikh Sabasul. Kuliomba kutoka kwako ni akili kichwani mwako. Siwezi kukupa majibu kwamba nani yuko kwenye haki, nani yuko kwenye batil, bali hawa mashehe walioweza kwenda kutetea ndio watakao kwenda kukupa majibu. Je, maulidi yana uongo ndani yake ama hayana uongo? Umeweza kusikiliza hoja za Sheikh Muhammad Nasir Bachu akisema maulidi yana uongo ndani yake, na umeweza kusikiliza pia bila shaka hoja za Sheikh Sabasul Kubra akisema maulidi hayana uongo ndani yake. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda, sasa hivi tutapata mawili matatu kutoka kwa wakazi wa Tanga ambao wapo katika eneo hili. Sheikh wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kupata majina yako na hisia zako, majina yako kamili na hisia zako kuhusiana na sehemu yetu ya kwanza ambayo tumeweza kuimaliza, ikiwa tunasubiri sehemu ya pili.
Vizuri kabisa. Jina langu Sheikh Suleiman Mbogo, ni mhadhiri katika taasisi ya Almadi Islamic Propagation Center, na mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam katika taasisi ya Almadi Islamic Propagation Center, na mimi ndiyo katibu na kwa sasa ni mwenyekiti wa kusimamia katika upande wa kusimamia hoja upande wa Sheikh Sabas Al-Kubra. Kitu ambacho mimi nimejifunza leo hapa ni kwamba vitabu vimesomwa, lakini kitu ambacho mimi nasikitika kidogo ambacho nilitegemea, kwa sababu nikashi tulitangaza nikashi ya kiilmu, lakini nilivyoona msingi ambao ameanza shekhe wangu Sheikh Sabas Al-Kubra, alianza na msingi wa Shekhe Al-Uthaymin, akaweka vigezo kwamba mtu hawezi kuhukumiwa kwanza, lazima aiza aulizwe au baada ya kuulizwa yale atakayoyajibu ndio aweze kuhukumiwa. Ni kweli kanuni za kisheria kwamba hawezi mtu akapelekwa mahakamani, yani ikifika mahakamani jela miezi 10 ya miaka 10 za kisheria, ili uweze kumhukumu kwamba huyu amesema uongo, angeleta zile kanuni. Kwa kanuni hizi huyu ni muongo, anahukumiwa kisheria, amesema uongo. Lakini neno uongo uongo mpaka tunafikia hatua hii, ila muda si mrefu sana tutarudi tena katika mada inayoelezea shiriki katika kitabu cha Barzanji. Mimi ninachoomba tu wapenzi watazamaji, tuendelee kufuatilia mjadala huu unaoonyeshwa katika TV mbalimbali.
Naam, bila shaka. Mtazamaji wa Al-Hajara TV, ninavyozungumza na wewe, kuna ndugu yetu mwingine hapa. Tueleze majina yako kamili, unatoka wapi, utupe na hisia. Alafu tutamalizia na shekhi wetu mwingine ambaye yupo kuliani mwangu hapa. Majina yako kamili, unatoka wapi, hisia zako?
Inshallah, mimi naitwa Abdul Karim Isa, ni mwenyeji wa Tanga hii. Shukuru kwa swala hili zima la hii munakasha ya leo, na Allah walipe mashehe wetu wote kwa upande zote mbili. Lakini kitu ambacho mimi nimejifunza hapa, sisi wengine ni wanafunzi, tulikuja hapa kwa ajili ya kupata hoja ili zitusaidie katika masuala mazima ya kuifahamu dini yetu. Hoja ambazo zimetuleta hapa ilikuwa ni uongo uliopo ndani ya kitabu cha Barazanji, na Sheikh Muhammad Bachu akajaribu kutoa hoja 19 za kuonyesha kwamba huu ni uongo. Sisi tulitarajia shehe wa upande wa pili akanushe zile hoja kwamba sio uongo kwa dalili, kwamba atuambie kwamba shehe amesema hapa labda Jibrilu alisimama mbele, Mikaili akasimama kwa mujibu wa hadithi hii au kwa aya hii au kwa kitabu hiki cha mwanazuoni, akanukulia ndio akachukua. Kwa hiyo tulitarajia zile hoja ambazo Muhammad Bachu amezitoa kuonyesha kwamba kuna uongo, shehe sasa yeye azipinge kwa dalili kwamba kwa hii uliosema ni uongo kwa mujibu wa hadithi hii au kwa mujibu wa aya hii au kwa mujibu wa kauli ya mwanachuoni huyu, huo sio uongo, akatupa. Lakini kilichotokea ni kwa dalili, akawa anakwepa kila akija anasimamia kwenye hayo ni majazi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi hicho ndio kimeacha
uwanja wa Tangamano katika mkoa huu wa Tanga. Kuna ndugu yetu mwingine, majina yako kamili, unatoka wapi na hisia zako kuhusiana na sehemu yetu ya kwanza, sehemu ambayo ilikuwa ni uongo katika maulidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ali Abubakar kutoka Kenya. Kwa hakika sisi tumekuja zaidi ni kustafidi, na wengi wetu hapa ni talabatu ilmi, tukikaa tukitarajia kwamba yatabainishwa, lakini nilichokiona mimi naona ni debate za mfano wake ni kama debate wanavyofanya kina Mazingi na wale ambao ni Wakristo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kina Mazingi wamepasuka vifua na bado endelea kupasuka kifua. Mtu huyu apewa aya kwenye Biblia, yeye aruka huku aruka huku aruka huku aruka huku, ushafahamu? Na haya ndio niliyoyaona hapa. Wewe umeambiwa Barzanji kurasa fulani amesema urongo, haya maneno moja kwa moja, huu si urongo, hadithi ni hii, intahat alqadhiya. Sasa ukisema hapa kwanza maqasid, nia yake, ashakufa, tutampata wapi sisi? Sisi nia yake hatuijui, wewe unaijua nia yake, tueleze, au sivyo? Sisi twaona tumesoma kitabu yoyote hapa, hebu tumieni akili tu za kiutu uzima. Wewe umeshika kitabu tu umenunua ukasoma, maneno mbona maneno ambayo hayana maana, maneno mabaya maovu haya. Mtungaji ni nani? Ni fulani, ukamfuata. Mbona mzungumzo huu si ni uongo huyo? Yeye muhusika si atakuwa bainishe. Sasa muhusika sisi ashakufa, wafuasi wake ndo ambao wako wao ndo wasimame moja kwa moja, huu si uongo, ukurasa fulani Sheikh Barzanji amesema hivi ni ya ukweli, kuna hadithi amesema hivi, kuna aya. Peji nyingine Muhammad Bacho amesema ni uongo, pia si uongo, hadithi fulani, ndio unavyofanywa. Lakini sasa ukirukaruka watu bainishia sote kwamba hauna hoja za kuthibitisha. Mimi nitoe rai yangu ya mwisho.
Kabla hujaondoka na hujamalizia rai yako, Sheikh wangu,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza mdahalo huu haukuwa na mizani mizuri.
Kwa nini Muhammad Nasr Bachu ama ni upande wa kina Sheikh Sabasul Kubra?
Shughuli kawaida ina makubaliano, haiandaliwi na mtu mmoja. Ndio maana uliona walikaa hapa kwenye meza wakawa wanajaribu kufanya nini? Kuafikiana.
Na waliokubaliana upande huu na huu, je, waliyakubali hayo kwamba atoe hoja zote hizi kwa kupewa dakika 20? Waliyakubali hayo?
Sasa unapofanya mjadala huwezi kujua anajadili naye atatoa hoja ngapi. Sawa, kikanuni gani? Nimalizie nukta hii. Moja ya faida niliyoipata, nimejifunza jambo moja Islam. Sisi Waislamu nimejifunza jambo moja la msingi sana. Nimejifunza kwamba mara nyingi sana sisi binadamu tulivyokuwa tunatengeneza hoja zetu, tafsiri zetu, alafu zile tafsiri zetu tunazitolea maana. Kwa mfano, aliulizwa swali hapa Sheikh Muhammad, ndani ya kitabu cha Barazanji kuna sehemu zinatumika zina balagha. Yeye akasema hichi ni kitabu cha mashairi na mimi naelewa. Sawa, majazi. Yani majazi. Kuna sehemu imetumika majazi. Sasa hichi ni kitabu cha nini? Cha mashairi. Lazima majazi yafanye nini? Yatumike. Na ushairi tafsiri yake ni majazi. Ndio maana ushairi. Kwa unaweza kukuta kitabu kimejaa 90% kawa ni nini? Ni majazi. Sasa swali langu la kawaida nikawa najiuliza. Anasema katika hoja zangu mimi hakuna majazi hata sehemu hii moja. Lakini je, tumemuomba atupe kanuni za majazi zikoje ili tujue kama hapo hakuna nini? Hakuna majazi mpaka tunaondoka hivi muda huu. Tunamaliza hii hoja. Kanuni za majazi hajatoa hata hii hata moja.
Alafu haina sasa. Alafu shekhe wetu. Naam. Bila shaka ngoja shekhe, ngoja. Ndani ya hizo dakika 20 mara mbili, dakika 20 mara mbili. Tukimalizia ndo turudi kwa shekhe. Amepewa dakika 20 mara mbili. Kimtazamo wako amejibu hoja ngapi? Sawa, muda haukuwa ni mwingi aliopewa, lakini je, ule mchache alijibu hoja ngapi?
Kwanza kabisa Sheikh Mohamed amekuja hapa kwa jazba kidogo.
No.
Kwanza apunguze jazba.
No.
Sawa? Alafu tatu, ukimpa kama atataka mdahalo mwingine wa fasta kwa fasta, sawa, amrede.
No.
Sawa? Tutatembea mdahalo.
Swali langu na yeye pia nitampa maswali yake. Swali langu Dakika 20 mara mbili, dakika haina wasiwasi.
Nisikilize kidogo.
Dakika 20 mara mbili. Bila shaka. Dakika 20 mara mbili, dakika 20 mara mbili.
Utulia kijana.
Kimtazamo wako amejibu maswali mangapi? Nasema amejibu maswali mangapi? Dakika 20 mara mbili.
Kimtazamo wangu amejibu maswali kwa misingi ya hoja. Kwa mfano, alipoanza sehemu ya kwanza kabisa ambapo watu hawajataka kupazingatia, na hata Sheikh Muhammad huyu hajapazingatia, amemwambia Sheikh Muhammad alipoanza tukasema huu ni uongo. Tafsiri ya lugha ukisema uongo, tafsiri yake ni nini? Hivi nikisema mimi kuna kukosea, sawa? Kuna uongo. Uongo tafsiri yake na ujua ukweli ni huu, lakini kwa makusudi ninasema Huu hapo ndo unaitwa nini? Muongo. Lakini naweza kutamka jambo pengine hivi ninavyojua naona ndiyo sawa, lakini kumbe nakosea. Siitwi muongo, bali nimefanya nini? Nimekosea. Sasa katika lugha aliyosema yeye kumwita Saidina Jafar kwamba ni muongo, wakati huo anasema ni shekhe tunamheshimu sana. Sawa, ukishasema ni shekhe tunamheshimu sana, maana yake hawezi kuwa muongo, bali inawezekana akakosea kwa sababu ni binadamu.
Amejibu maswali mangapi?
Nakuja hapo, usio na haraka sasa, taratibu. Hoja yangu sasa niliyosimamia mimi hapa, akaambiwa kwanza thibitisha, kwa sababu kanuni ya kisheria inasema ili uweze kumhukumu mtu kwanza lazima ujue nia yake, alikusudia nini ili awe muongo. Shekhe mpaka sasa amesema nia yake hawezi kujua, kwa hiyo hawezi pia kumtafsiri kama ni muongo. Hii ni sehemu ya kwanza, kwa kuwa hujui nia yake. Inawezekana ukatafsiri amekosea, lakini usitafsiri kwamba ni nini, ni muongo. Swali limekuja sasa, amejibu maswali mangapi? Swali la kwanza kabisa, kwa sababu kwamba ilikuwa ni dakika 20, alijibu swali linalohusiana na Mariam na Asia katika swala la kuhudhuria, na hapa ikatokea mjadala mrefu sana katika hilo. Hata Sheikh Muhammad alivyorudi alijaribu kupitia hapo. Kwa hiyo mimi niombe, panapoandaliwa mdahalo mwingine, basi ijulikane kabisa kwamba tutakuwa na hoja hii, lakini tutakuwa na maswali haya. Sio tunapanga muda dakika 20 unatengeneza ujanja wa kuuliza maswali kama cherehani. Moja jumlisha moja ni ngapi? Moja jumlisha mbili ni ngapi? Ngapi? Ili mradi uwe na maswali mengi.
Kwa hivyo kimtazamo wako amejibu hili la Asia na Mariam.
Ila Asia na Mariam.
Asante sana Sheikh wangu, karibu songea. Ninavyozungumza na wewe, ninavyokuhoji, dunia inakutazama, dunia inakusikiliza. Baada ya kuweza kumaliza sehemu ya kwanza, uongo katika maulidi, hisia zako kama Sheikh, je, umeridhika na majibu aliyokupa Sabasul Kubra Sheikh wetu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bila ya kupapasua na kubebedua maneno, sio mimi niliyokuwa nikijenga hoja tu, hata waliokuwa wakisikiliza haya mazungumzo, hakuna katika watu walioko hapa anayeweza kusema nimeridhika kwamba hapa zimejibiwa hoja. Ikumbukwe kwamba ulimwengu ulishuhudia ya kwamba sisi tumealikwa katika nikashi hii na mualikaji alitoa maneno mazito kwamba atanipa fursa ya kuzungumza kwa dakika 30, kisha atazichambua hoja zangu kwa dakika 5, mambo yamekwisha. Hiyo ilikuwa ni ahadi yake. Leo anasema dakika 20 hazifanyeje? Hazimtoshi.
Kuna uthibitisho hayo aliyoweza kuyazungumza?
Yapo kwenye YouTube na mitandao mbalimbali, ma WhatsApp, yote yako.
Kwamba alikupa fursa uulize maswali 30. Maana nataka huyu aweze kulitambua hilo. Iko uthibitisho kwamba alikupa fursa uulize maswali 30.
Naam, bila shaka hiyo iko. Alivaa kanzu ya rangi nyeusi kwa mara ya kwanza anatoa tamko la kualika hiyo nikash. Kwa hivyo sisi hapa, na mimi nikasema nitajenga hoja kwa sababu ya mazingira ambayo yamejitokeza, tumefika kwenye hoja ya 19. Lakini ndani ya hizo hoja za 19, kila mwenye akili, nimeanza kujenga hoja namba 1 mpaka 19.
Zungumza wewe.
Dakika 5 kujibu hoja.
Na haya si maneno yako, ni maneno ya Sheikh Sabasul Kubra.
Ni maneno yake mwenyewe. Nasikia hivi, lakini makusudio maana yake ni nyingine. Kwa hivyo kwa mfano mimi nikisema au mtu anapita anasema hapo, anamwambia mwenziwe Simba anazungumza yule, akiwa ananikusudia mimi. Mimi sio Simba. Lakini kumbe makusudio yake mimi ni mkali katika mazungumzo, ninafanana na nani? Nafanana na Simba. Hii ndio majazi. Kwa hiyo ukituambia kwamba masanamu yaliporomoka yalianguka, alafu ukasema kuna nini? Kuna majazi. Maana yake hapo si kwamba yalianguka kweli, bali kuna maana unayokusudia wewe. Haya, tuithibitishe. Je, hilo unalolisema linaendana na vitabu? Mbona vitabu vinasema hili tukio lilitokea kweli? Halafu wewe unakuja kusema kwamba hapa pana maana nyingine yokusudiwa. Hapa ndio mzozo wetu wote ulipofikia. Sisi tunanukuu vitabu vinavyotoa ushahidi ya kwamba aliyoyasema Barzanji anakusudia, na mimi nimetaja Madariju Suud. Madariju Suud ni sharhi ya Barzanji. Mwenye Madariju Suud katamka maneno, anasema kuna kitu pale kakitaja Barzanji mwisho wa kitabu chake sema haya yanaonyesha kwamba mwenye Barzanji haya aliyoeleza katika visa hivi vya kuhusiana na mazazi ya Mtume swalla sallam na mambo mbalimbali Barzanji kasema Asia kaja, na huyu naye kasema Asia kaja. Mimi nimemleta huyu kukupa ushahidi kwamba hicho alichokisema Barzanji kiko hivyo kwenu nyinyi, kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo sikusema kwamba hii ni hoja yangu, la, nakupa ushahidi tu kwamba hakuna majazi yaliyopo hapa, ni mambo ya historia. Mwisho nimetaja pale waqala ahlu sira, wanazungumza watu wa historia. Watu wa historia hawazungumzi lugha, Balagha, falsafa na la, watu wa historia wanazungumzia matukio yaliyofanyeje, yaliyotokea. Ukisoma kitabu kilichokitaja hapo Al-Mawdhat al-Faiha fi Tawarikhi Nisai, Tawarikhi Nisai, tarehe za akina mama, ndani yake ndo akatajwa Amina binti Wahab, tarehe 19. Thibitisha majazi
wetu hapa mwingine tupate majina yake kamili. Sheikh wetu, umetoka eneo gani, msikiti gani? Maoni yako kuhusiana na sehemu yetu ya kwanza ambayo tushaimaliza, sehemu ya uongo katika Maulidi.
Sheikh Abu Ahmad kutoka Mombasa, msikiti wa Mlango Papa, Khatib. Wallahi nimefurahi na kusikitika kwa sababu tuliyaona kwenye TV, tulichoona hapa kutashikana kwa kielimu, hoja kwa hoja, lakini nimebaki pale nikidua pale kiangalia, yani sio tuliotarajia. Kwa hivyo kadri tulivyoona munakasha ulioenda kuhusu nikati za hizi za kwanza hizi alizotoa shekhe, uongo wa Barzanji, kimimi hata moja haikujibiwa. Sioni dharura ya kwenda kwenye mada nyingine. Kimimi naona kama watarudi mashekhe tuanze kujibiwa, bado hajajibiwa hata ni kitu moja haijajibiwa, ni moja iliguswa. Yani kimimi maoni yangu sioni haja hata mimi, yani sioni kukaa haja kukaa tena kusikia mengine ambayo kwamba shekhe atayasema watu wataanza kuzunguka juu. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba na muunga Sheikh Muhammad Bachu kwamba turudi tupange tena namna shekhe tumpe tena dakika, hata ikiwezekana muda wote wa saa moja apewe Sheikh Sabas atujibie nikati zetu. Hayo ndio maoni yangu.
Mtazamaji unayetutazama kwa wakati huu, tutakwenda kupata mengi, tutakwenda kupata hisia tutakapomaliza katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili, wananchi nyote mlioko hapa, ikiwa mtataka kutoa maoni yenu, mkiwa mtataka kutoa hisia zenu, mtapata waswa huo, mtapata muda huo. Kwa wakati huu unayenitazama, na kuomba usubscribe katika runinga yetu ya Al-Hajara TV. Tunarudi katika sehemu yetu ya pili kutokea katika kiwanja hiki cha Utangamano katika mkoa wa Tanga. Jina langu mimi ni Alamin Somo, hii ni Al-Hajara TV. Shukran sana, andamana nasi. Sorry.
Kwa sababu utatumia dakika 5 kwa mmoja. Vipi Sheikh? Sheikh, sikuwa nataka uongee pale, maana mimi na personally
Lakini si mbaya hii, kwa sababu ile ilikuwa nzidi, ile amekuja kurekebisha mazingira.
Sheikh Muhammad,